Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize Konde Boy mjeshi pamoja na mwanamke wake POSHYQUEEN. Harmonize naona kagoma kabisa bwana kufunga. Harmonize kwenye issue ya kufunga sidhani kama huyu mwamba akafunga. Kwa sababu yeye inavyoonekana ni kwamba maisha yanaendelea. Yeye pamoja na mpenzi wake maisha yanasonga. Maisha ni bam bam. Naona bwana, maisha yanaendelea yeye pamoja na mpenzi wake. Na hapa bwana kuna video ambayo inamuonesha Harmonize akiwa na huyu mwanamke wake POSHYQUEEN wakiwa wanataniana na nini, unaona bwana. Alafu nitakuwekea by the way video utaangalia, alafu nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini.
Jamani, mimi. Oyo makovu.
Angalia paja, achana makovu, angalia paja.
Aya, sawa. Lakini makovu ndo una.
Achana makovu, angalia paja.
Like your leg has to look like this so mine can look like this.
Angalia, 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 angalia paja.
Baby, unaumia unafanyaga nini? Nini sasa hii? You didn't say it. Looks good, right?
Very dark man.
Bora nini? Jamani, mimi. Oyo makovu.
Angalia paja, achana makovu, angalia paja.
Aya, sawa. Lakini makovu ndo una.
Achana makovu, angalia paja.
Like your leg has to look like this so mine can look like this.
Angalia, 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 angalia paja.
Baby, unaumia unafanyaga nini? Nini sasa hii? You didn't say it. Looks good, right?
Very dark man.
Bora nini?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema hawa nao kutwa kumuumiza shogangu mie Kajala Masanja. Huyu akaja akasema pia kwamba ongea na huyo Poshi, yani hayuko kraski kabisa. Sijui ni mimi au ni wivu wangu tu. Huyu akaja akasema mimi huwaga simuelewagi awe katika Kiswahili wala Kiingereza. Huyu akaja akasema kwamba ndio Mungu akupe vyote. Sijui anaongeaje kama sijui kanini. Huyu akaja akasema pia kwamba na kanavyojichekesha chekesha sasa. Sasa kwamba huo ni wivu jamani unawasumbua. Huyu akaja akasema pia kwamba anaongea kama panya. Jamani. Yakaja akasema pia kwamba huo mguu nikajua mwindaji gani wa porini kajiopolea pisi. Ina maana kwamba huo mguu nikajua mwindaji gani wa porini kajiopolea pisi, ina sauti nzuri hivi, kumbe ni Harmonize bwana. Kwa sababu kwamba huo ndo mguu wa mwanaume mtafutaji. Huyu akaja akasema kwamba umewaza kama mimi aisee, mpaka kuja kujua kuwa ni konde. Yakaja akasema kwamba mguu umechakaa sana, hata kama sisi wachezaji hatupo hivyo. Yakaja akasema umeniwahi aisee. Yakaja akasema nimecheka ujue sana aisee. Au yakaja akasema kwamba wewe unacheza timu gani kwani? Okay. Yakaja akasema kaka, kufunga huu mwezi kajigomea kabisa, Rajabu wa watu. Yakaja akasema kwamba una nini lakini? Kwa sababu kwamba ukiwa na hela mbona unawachoka kwamba utawachoka tu wewe hao wadudu. Yakaja akasema wadudu tena, heshimu wanawake wewe. Kwa sababu kwamba tunawaheshimu wanawake wanaojiheshimu. Midudu ni ile inayokaa uchi mitandaoni kila kwamba kila mwenye hera awe wake. Yakaja akasema kwamba hivi nyie mnaumia kama mimi. Huyu binti akiongea ni kama anajibana sana, nahisi anaumia tumbo na fizi jamani. Yakaja akasema Kajala akiona hivyo anatamani kulia. Yakaja akasema pia kwamba mama kijacho yule jamani.
Yakaja akasema kweli umetoka kwa app. Kwa sasa kwamba mmeuona huo mguu una makovu kweli, huyu ni jeshi jamani. So hapa kidogo amesema mama kijacho yule, manake Kajala Masanja. Yakaja akasema kweli kabisa umetoka kwa app wewe. So manake inawezekana Mange Kimambi huko kashasema kuwa Kajala Masanja ako na ujauzito. Yakaja akasema kwamba miguu ya Harmonize imekomaa kama mihogo. Yakaja akasema ndio miguu ya wanaume inavyotakiwa kuwa. Kwa sababu kwamba kwa kipi bwana, demu mwenyewe hana hata masega. Yakaja akasema pia kwamba Waranda ambao mna visa kweli nyie. Yakaja akasema pia kwamba na Makonde anavyojua kujali, anasema huu upole wake tu sex bibi wetu. Huyu akaja akasema pia kwamba wamuumize wakati Kajala Masanja tu anamposti Poshi na kusema watu wamfollow. Okay, yakaja akasema pia kwamba mdumu milele jamani. Yakaja akasema achana na makovu, angalia kichwa. Yakaja akasema pia kwamba kwani POSHYQUEEN na Safari Lager hawajamaliza tofauti zao? Yakaja akasema pia kwamba swaumu ipo kweli hapa. Yakaja akasema da, ni masikitiko kwa sababu kwamba acha wale raha, Kajala Masanja ndo nani bwana, hebu tupishe huko. Sasa kwamba wakati wake umeshakwisha, sasa ni wakati wa POSHYQUEEN. Yakaja akasema sisi tuishazoea. Yakaja akasema miguu mibaya fyu. Yakaja akasema kwamba na hapo anaumiza, kwamba hapo anaumiza nini washamba hao. Yakaja akasema hawana hata mashiko wala. Yakaja akasema pia kwamba hamjammenya vyema kwani angekwepa. Anasema kuitwa kwa ratiba maalum. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema Kajala hajui Kiingereza kwa sababu kwamba inakuuma. Yakaja akasema haya maisha bwana haya. Haya maisha bwana haya. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba jamani ana miguu mibaya, makovu kama yote. Yakaja akasema pia kwamba wanawake shikamoni. Yakaja akasema kweli kuna mabadiliko kwenye huo mpua. Yakaja akasema my best couple, I love them. So huyu hapa anasema kiukweli anaipenda sana kikapo ya POSHYQUEEN pamoja na Harmonize. Kwa sababu kwamba wivu utawaua wa Tanzania. Wivu utawaua wa Tanzania. Kwa sababu kwamba anaongea kama mtoto mchanga au vipi wa ndugu? So POSHYQUEEN watu wanasema ni anabana sana sauti. Anabana sana sauti yake anapokuwa anazungumza. Mpaka watu wanahisi kuwa labda anajifanya. Lakini sometimes inawezekana yeye ndo anaongea hivyo, you never know. Inawezekana yeye ndo anaongea hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba shangingi kama nakuona unavotoa mijicho kwa wivu. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaendana Watanzania, mna wivu sana ise, mwacheni Makonde. Yakaja akasema kwamba mtafanya jamani, tupige. Yakaja akasema pia kwamba hilo guu la Kimakonde sasa, hilo ndo guu la Kimakonde. Yakaja akasema sema hii hairstyle Harmonize imempendeza, amekuwa handsome kweli kweli.